Ujambo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa kipindi Teketeke za Wiki. Leo hii tumeandaa mambo si mambo kabisa. Hujambo na karibu. Leo hii tunaanza na mama ni moja. Mama, karibia jukwani. Karibu mama.
Haya, iko ile kitu moja, mutuhurumie tafadhali.
Mama, hey, huku nje kumekuwa kunoma. Sijui kama kazi iko utatupa ama haipatikani.
Aka kazi itapatikana, lakini si ya watu wote.
Ai mama, mbona?
Iliandika watu. Sasa hatuwezi enda kufuruta watu ati wewe toka huku kwa wangu wewe ingia. Ijawa unajerea. Sio ni mbaya. Ile mambo tunafuatilia wale watu walikuwa wameandikwa permanent na wakatolewa. Tunataka kufuatilia hiyo.
Mama, ukasema tuwahurumie, nasi tumekubali kama wananchi tunakuhurumia. Tunawahurumia wote. Na tukiona pikipiki inatembea huku huko huku huko, ni kwa nini?
Mtuhurumie, tunakuja. Tuko njiani. Hata budget juzi ndio tumepitisha makaratasi. Bado inakuja. Ukiona town pikipiki inatembea haraka, kila mtu anatembea haraka, ujue pesa imeanza kufanya nini? Fanya kazi. Mtuhurumie karechana pia bado epede. Lakini tuko njiani tunafanya, tunawakumbuka. Hapana sema sisi tumetupa nyinyi. Kesho asubuhi tunawahitaji. Oriai. Pia tu kidogo.
Wa wa wa, maajabu! Mtoto amezaliwa ana meno na anacheka, mzazi je?
Sasa mtoto yako naanza kucheka, si utafikiri mtoto ni jini. Hata wewe huwezi saa mtoto na ako na meno, si utasema waombaji ombeni, iko shida imekuja kwangu. Hata sisi ni hivyo, mtoto anazaliwa anafanyiwa hivi, Oriai swale. Wamama wenzangu, hapana kiandamana saa yote, maneno yanakuja, maneno yanafanya nini? Inakuja. Nyinyi ni madaktari full. Nyinyi mkiandamana na wagonjwa, shikeni hii kazi, pelekeni hii message. Mimi niko na ofisi ya hospitali.
Zako ita Mungu, mahitaji yako ita Mungu. Ukipatikana na ugonjwa, sema Mungu, wewe nayejua sehemu ya mwili wangu ndani na nje. Haleluya.
Aya, bwana seneta, karibu. Wanasema ukicheza na Mungu basi malizia mwenyewe.
Bwana asifiwe. Tusicheze na Yesu, tusicheze na.
Zako ita Mungu, mahitaji yako ita Mungu. Ukipatikana na ugonjwa, sema Mungu, wewe nayejua sehemu ya mwili wangu ndani na nje. Haleluya.
Aya, kwa sasa County Commissioner, tupeleke kwa maombi sasa, moja kwa moja.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tufunge macho na tuombe.
Muumba wa mbingu na nchi, mwenye kujua mema na mabaya, mwenye kumjua kila mtu kwa sababu wewe ndiye uliwaumba, mwenye kuumba vilivyo juu angani, vilivyo chini baharini, mwenye kuumba vionekanavyo na visivyoonekana. Tazama, watu wako wamekuja mikononi mwako siku ya leo, wakikushukuru na kukutukuza na kuliinua jina lako na kujikabidhi mbele zako na kutubu dhambi zao, kwa sababu sisi wanadamu ni wakosaji. Ee Bwana, utuhurumie. Ee Bwana, utuangalie na macho yako. Ee Bwana, utuinue, utuepushie na maafa na janga mbele yetu. Tazama Bwana, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, kamati iliyo hapa ya wanadamu, tupe na hekima kuzidi ya Solomoni kuweza kutatua matatizo yaliyo mbele yetu, kuweza kupambana na changamoto la usalama, ili ndiposa wananchi katika kaunti ya Turkana waweze kuishi kwa amani na kutekeleza majukumu yao, kufuga mifugo wao, kulima mashamba yao, kufanya biashara yao, kuwapeleka watoto wao shule na kufanya mambo yao kama wananchi wengine. Tazama Bwana, hapa kuna viongozi wa tabaka mbalimbali, tunao viongozi wa kisiasa. Bwana, ninaomba Bwana ukawalete pamoja, waweze kufanya kazi kwa pamoja, waweze kushirikiana, waweze kuhubiri upendo na kupendana, waweze kutuongoza katika mwanga, waweze kutuongoza katika amani na waweze kuweka maslahi ya wananchi mbele. Bwana, tunaomba ututazame katika mambo tunayofanya, ya tunayosema mchana Bwana, isije tukafika usiku wakati wa giza tukageuka. Tuwaongoze wanakondoo kwa njia iliyonyooka.
Tuwaongoze hadi malishoni, tuwaongoze kwenye maji yaliyotulia. Bwana, Turkana yetu tukabidhi mikononi mwako. Bwana, tusamehe sisi ni wakosaji. Bwana, kuwa na wachungaji wanapozidi kuomba, tunapozidi kuja katika mimbari yako, tunapozidi kusimama mbele ya uso wako, Bwana, tuzidi tufungulie, na sisi tunyeshee mvua, sisi na sisi pia tupate malisho, sisi na sisi pia tuepushe na janga la njaa. Ewe Bwana, tuna imani ya kwamba sisi tukiwa pamoja Turkana hii tutaipeleka mbele. Tuondolee na moyo wa unafiki, tuondolee na mambo ya uchoyo, tuondolee na mambo ya fitina. Shetani adui ashindwe. Tunaomba hayo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu Your Excellency Governor.
Gavana, sababu umenipa hii microphone, hata kiti kule ofisini mwako ndakuja unipe kidogo.
Wacha aongee kwa hii nini, wacha tu akuje kwa hii. Na sina tamaa ya kuchukua kiti ya gavana.
Na hiyo ilikuwa Teketeke za Wiki na Jamii Radio.